Kaimu mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar Bi Mashavu Khamis Omar amewataka wadau wote wa takwimu kutoka taasisi za serikali na binafsi wahakikishe wanatoa na kutumia takwimu rasmi na sahihi katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini mipango na mikakati mbalimbali ya kisekta, kitaifa na kimataifa. Ameyasema hayo alipokuwa katika kikao cha kupitia mpango kazi kwa ajili ya upatikanaji wa taarifa za mipango ya maendeleo. Amesema dhumuni la kikao hicho ni kuwasilisha mpango kazi kwa ajili ya matayarisho ya upatikanaji wa takwimu ambazo zitasaidia katika kuripoti viashiria mbalimbali vinavyohitajika katika mipango ya kitaifa na kimataifa. Wadau wakuu walioshiriki katika kikao hicho ni wakurugenzi wa sera, mipango na utafiti wa wizara zote za serikali, wakuu wa taasisi zinazojitegemea na asasi za kiraia.
Kwa leo ni kuwasilisha kwa wadau wetu wakuu ambao ni wakurugenzi wa sera, mipango na utafiti wa wizara zote za serikali pamoja na baadhi ya taasisi ambazo zinajitegemea kama vile ZRB, BOT na taasisi nyinginezo, kuwawasilishia mpango kazi kwa ajili ya matayarisho ya upatikanaji wa takwimu ambazo zitasaidia katika kuripoti viashiria mbalimbali vinavyohitajika katika mipango ya kitaifa pamoja na kimataifa. Mipango hiyo ikiwemo mpango mkuu wa serikali wa miaka 5 ZADEP pamoja na mipango ya malengo ya maendeleo endelevu SDG. Wito wangu kwanza kwamba sote tujue kwamba sote ni wadau wakuu wa takwimu. Aidha tunatoa takwimu au tunatumia takwimu. Kwa hiyo kila mtu ahakikishe kwamba anatoa takwimu sahihi na anatumia takwimu sahihi katika kupanga, kutekeleza, kufuatilia na kutathmini mipango na mikakati mbalimbali, iwe ya kisekta au ya kitaifa au ya kimataifa. Yote tuhakikishe tunatumia takwimu ambazo ni takwimu rasmi na ni takwimu sahihi, hasa zile ambazo zimetoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali.
Naye meneja uchumi wa Benki Kuu ya Tanzania ofisi ndogo ya Zanzibar, Moto Lugubi, amesema watazingatia kuboresha takwimu zao kwa pamoja na wanaowasimamia ili nchi itoe takwimu nzuri na zinazokubalika kimataifa, kwani takwimu ni muhimu katika maendeleo ya nchi. Nao mwataka wadau waliokosa kikao waone umuhimu wa kuhudhuria vikao kama hivyo.
Kimsingi tumeona Zanzibar inaandaa mpango au Tanzania kwa ujumla inaandaa mpango wa kukusanya takwimu ambao utaboresha upatikanaji wa takwimu kutoka katika sekta mbalimbali. Hili ni jambo jema na tumeona kwamba sisi kama wadau mojawapo tutazingatia na sisi tuboreshe takwimu zetu, na hasa wale ambao tunawasimamia pia tutawazingatia waboreshe takwimu zetu zao, ili kwamba nchi kwa ujumla itoe takwimu nzuri na zinazokubalika kimataifa. Takwimu ni muhimu sana katika maendeleo ya nchi yoyote. Hauwezi ukafanya mpango wowote au ukatunga sera yoyote bila kuwa na takwimu. Kwa hiyo semina kama hizi au ushirikishaji kama huu ni muhimu sana, kwa sababu unasaidia katika nchi kupata takwimu sahihi na ambazo zinasaidia katika mipango ya nchi na zinazokubalika kimataifa. Nawaambia wadau wote ambao hawakufika kwa leo waone umuhimu huo kufika siku nyingine ambayo kikao hiki kitaitishwa, kwa sababu ni muhimu sana kwao kujua kama wazalishaji wa takwimu, kujua aina gani ya ofisi au nchi inahitaji takwimu za namna gani.
Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Umoja wa Asasi za Kiraia Zanzibar Angoza, Hassan Khamis Juma, amesema watajipanga vizuri katika kuchangia uzalishaji wa takwimu ambazo wamejifunza jinsi ya ufuatiliaji wa takwimu wa aina ya routing data ambazo asasi za kiraia wanatakiwa wazitoe.
Jinsi ya wenzetu hawa watu wa takwimu wanavyotengeneza economic survey ambayo ni muhimu sana, ni ripoti ambayo muhimu sana kwa ajili ya taifa letu. Ripoti ambayo ndani yake mna masuala ya GDP. GDP ni kiashiria muhimu sana cha ngazi ya kitaifa ambazo wadau wengi wanakitumia, ambapo hata sisi sasa za kiraia watu tunakitumia katika shughuli zetu za kupanga. Kwa hivyo leo nimejifunza jinsi anavyotengeneza na mambo mengine ambayo nimejifunza ni kwamba kwa jinsi ya utafutaji wa zile takwimu kwa aina ya tunaita routine data.
Data. Kuna takwimu ambayo tunafanya kwa njia ya survey na kuna takwimu kwa ajili ya routine data. Kwa hivyo nimejifunza umuhimu wa vile vile takwimu za ambazo zinatokana na routine data, na sisi kama asasi za kiraia tunatakiwa tuzitoe. Kwa hivyo kutokana na kikao hichi tutajipanga vizuri na sisi tuone kwamba tunachangia katika uzalishaji wa takwimu aina hizo.
Katika kikao hicho pia kuliwasilishwa ripoti ya utafiti wa hali ya uchumi na kijamii ya mwaka 2021 ilivyofanyika.
Baada ya utangulizi tutaangalia vyanzo vya taarifa za takwimu. Baadaye tutaangalia upatikanaji wa taarifa. Pia tutaangalia juhudi zinazochukuliwa na ofisi ya mtakwimu mkuu katika kuhakikisha taarifa mbalimbali za takwimu zinapatikana kwa ajili ya kupima ajenda mbalimbali za kitaifa, kimataifa na kikanda.
Mpenzi mtazamaji, usikose kufuatilia, kusubscribe, kulike, kushare na kucomment ili kupata taarifa sahihi kutoka ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar.